Okay, ni muda mwingine sasa tukiongea mambo yale yameweza kujitokeza hii wiki, tukirudia sana sana yale mambo tulisema, unapochimba shimo kuwa unachimba na kipimo, manake shimo likikugeuka uanguke ndani utalia. Sasa yale matokeo yametokea wiki hii imekuwa ni matokeo ya ajabu, manake ni wiki ambayo tumeona wale walikuwa na msukumo wa Sniper. Kwa hakika imekuwa ni kama kasifa kubwa sana Meru ya mwaka. Why? Manake tukienda na msemo wa gavana vile alisema zilichangwa milioni 86 ndio za kumsambaratisha watu wakitumia kifo cha Sniper. Sasa ile video ingine nikasema sasa Kebeli team pesa imeisha, sasa ni mgongano. Mmeona mgongano umeanza kupigana ya kila namna, na tunaposema namna hii, hii kitu ni kama inatakana ichunguzwe na EACC. Manake ile uongo ilitokea kwa bibi ya Sniper ya kwamba tutakununulia Prado, watoto watapata scholarship, halafu turudi kusikia hata pesa ya kwenda kotini haipatikani, ni kuomba inaombwa. Wale wengi walitoa pesa ya kwanza, maanake walikuwa wanashikilia ile familia huruma. Kuna mzee mmoja alikuwa ametoa shilingi 200,000, wakati amesikia hiyo pesa yote imekuliwa na hakuna kazi imefanya, amepanda gari na kwenda Ulaya kupumzika. Manake ameshindwa ni watu ya kina nani, ni watu ya aina gani anandiru na wao. Vijana niliwaambia, angalieni siasa ya baba zenu na vile inapigwa na vile wanaangushana, mjaribu muweze kushape siasa ya Meru. Manake watu walipotoa pesa wakidhania wanasaidia familia ya Sniper, familia ikaenda ikadanganywa, lete mwili tupeleke hapa tupeleke pale, kumbe ilikuwa ni mbinu ya kukula pesa. Na nikasema tunawaona kwa mahoteli wanaitiza nyama, kuku za kienyeji na ugali, wanapanga gavana mpaka ataanguka. Gavana amekataa kuanguka. Na nikasema Sniper atazikwa na watu wasiozidi 10. Na vile inaelekea ni ya kwamba wote watatoroka na hiyo familia ya Sniper ndio watachukua jukumu ya kuchukua mwili wao. Sasa swali kubwa tunajiuliza ni je, kunaweza kuwa na mbele ya mochari ambaye haijalipwa? Manake mahali imefika, sijui ni kitu gani ingine inangojewa. Ni familia ishikane iende mochari waone kama kuna mbele iko huko, watafute wachangachanga tu pesa kidogo kidogo waweze kuchukua mwili wa hii kijana. Sisi wale wengine wale tulipoteza wazazi tukiwa wadogo na tunajua yale tulipitia, tunaona uchungu familia ndogo kama ile na ile stress wameendea. Maanake hii ni stress ambayo itakuwa ni ya miaka na miaka na itakumbukwa na itakuwa kwa memory ya hawa watoto. Hawa si watoto, ni watu wanaona mambo yote inafanyika, baba yao akizungushwa. Sasa mambo imefika mwisho, hata pesa ya kwenda kotini hakuna, ni kuombaomba. Unasikia mzee alikuwa ametoa 200,000, amekasirika mpaka akaenda Ulaya. Watu kama kina Itumbi walikuwa wanatuma 50,000, unasikia wanatolewa, wanaitwa ni wasaliti, walikuwa wanakuja kuchunguza. So mambo kama haya, hiyo kambi ni kama imesambaratika, na unaona wameanza kujibizana wenyewe. Vijana wa university wanasema vile walikuwa wameahidiwa pesa na hakuna pesa, wakuja kwa demonstration hakuna pesa. Kwa hivyo ni kuonyesha saa hii ukiitisha demonstration yeyote ya mwili wa Sniper hakuna mtu atafika, maanake watu wameshaudhika. Na hii ni kitu mbaya sana ambaye tukiwa wazazi tunaonyesha watoto wetu. Tumedharisha hata kazi ya DCI. Maanake wakati DCI anasema anafanya kazi yake, atashika wale walihusika na hii kifo, na akashika, ndio hao wamepeleka kotini, na huyu mwili let me tell you, hii itakuwa ni historia ambayo itaandikwa kivyake, manake ikifika miezi 6 na mwili haujazikwa, shingo Ya mwenda zake huanza kukatika, na sisi tunasemaga shingo ukatika ndani ya mwaka moja, na kama shingo ya Sniper itakatika ikiwa katika sanduku ya kuzunguka na hurumia hao wenye hiyo mpango, maanake ujui itawaafekti namna gani. Yale mambo wanaongea kuko na nature na inavuta ile maneno yale wanaongea kwa mahoteli, miti kama hii maua inashika na upepo ule unapita pita unashika ile maneno. Saa hiyo Sniper amekatika kichwa akiwa kwa sanduku na hajazikwa. Na sisi tunasema mtu akikatika kama ni wale walimuua, hiyo shingo ikikatika, hiyo damu ya Sniper inaanza kuwazunguka. Je, mnataka shingo ya Sniper ikatike ikiwa mikononi mwenu, mkiwa na tamaa ya kukula pesa ya watu? Pesa mmetumia, malengo yenu imekataa kutimika, maanake ni kama haijatimika. Sasa tunasikia wengine wanaitishwa 70,000, wengine wa half a million, wakikataa inakuwa ni shinda. Wengine wameanza hata kuharibiwa, wengine ni wafanyikazi wa serikali, wengine walitoa pesa kwa hiari yao wasaidie hiyo familia. Sasa imewageuka, wanaambiwa toeni pesa ingine. Lakini walipogundua hii ni siasa inapigwa pale, walijiweka kando na wamejificha. So ni makosa sana kuharibia hata wafanyikazi wa serikali majina yao, ati ilikuwa ilikuwa ilikuwa. Na hii makosa ni makosa watu wamefanya wakiwa na nia yao. Yeah, ndio mikutano ilikuwa inafanyika vile tutaangusha gavana, asipoanguka hapa basi hatuna namna ingine. Sasa wakubwa wa mashirika wakatoa pesa mingi sana, maparastatos, makampuni, wakiwa na furaha waingie kwa ile serikali inakuja, maanake ni serikali ilikuwa imepangwa, sasa imetwistiwa. Sasa ndio hiyo mambo iishe, tunaletewa huyu anataka kiti, huyu anasimama, na kuna wengine wananiuliza, Bwana Kinyua, ni vipi tunaweza fanya turudishiwe hiyo pesa yetu? Nikamwambia simulete majina kwa EACC ni hapa juu tu. Twende tupeleke tuwaulize hii pesa ilichangwa, maanake kuna woro zingine tunaona vile pesa ilichangwa, hata tuko na hiyo hesabu woro karibu 4 vile watu walichanga pesa kwa ukarimu, kwa kuhurumia ile kijana. Alafu tusikia watoto hata maziwa ya shilingi 50 haijaweza kununua hiyo maziwa. So hii ni uchungu kubwa sana, na vijana ndio niliwaambia wakati ile miti ilianguka, ilianguka na mambo mingi sana, kuonyesha kuna generation na upuzi yao imeisha hivyo. Sasa ni wakati wa kuanza a new Meru movement iongozwe na vijana. Nao vijana, tafuteni watu ambao hawana mandosari. Unajua ile kitu inasumbua Meru, hii mambo ya kuwa tunachagua mono kila wakati, gavana mono. Unajua gavana ni kama president. Kama utakumbuka ya kwanza, gavana wa revolution ya kwanza alikuwa ni Munya. Munya kufika miaka 5 akatolewa. Wafuasi wake wako na uchungu mkubwa sana, wanaona kama walitolewa nyama kabla hawajamaliza miaka 10 ya kulamba hii asali. Kukaja mwingine alikuwa anaitwa Kiraitu Murungi ama King'ang'i. Kiraitu Murungi akafanya mipango yake ndani ya miaka 5 akaambiwa atoshi mboga. Wale watu wake wa Kiraitu Murungi bado wanaona wako ni kama kuko na ndeni ya miaka ingine 5 wakinyonya ile asali. So na tuseme for example mambo ingine ifanyike, Kawira naye atolewe na miaka 5, watu wake watakuwa ndani yao wanasema bado kuna asali yetu. So ni kuonyesha hii vita itakuwa inazunguka inazunguka. Vijana, chukueni jukumu. Hebu tutafute chama, vijana mkuje hapo mshape Meru yenu. Mkichagua gavana, mnachagua gavana wa maana, anasukuma miaka yake 5, anapanga na miaka yake hiyo ingine 5 ya implementation. Maanake ile siasa mimi naona Kiambu na ile iko Meru ni the same. Watu wa Kabogo wako na ndeni, watu wa Waititu na Nyoro wako na wanaona tu kuko na kitu yetu. The same case ambayo inafanyika Meru, na sidhani kama Meru tutapata peace wakati tutafute watu hawana dosari. Wale walikula miaka 5 wasahau na hiyo kiti. Kama ni mawomen rep na umeenda miaka 5, sahau, tuacha tuweke mbrindi ingine mpya kabisa. Yeah, na mimi nashukuru hata hii serikali Manake wanaleta kitu inaitwa state capture. Watu walikula wakichekelea wengine, wakakula wakasema ndio wamefika. Sasa hii state capture, unaona iko mambo ya nzige vile ilikuwa zinauawa. Mnaona iko hii mambo ya subsidy ya mafuta, mnaona iko subsidy ya mahindi. Hii vitu yote inakuja na itaramba wengine. Kwa hivyo ni chance kubwa sana. Vijana mchukue jukumu, mwanze movement mpya, mchukue kaunti yenu, muipange mzuri na gavana ambaye anaonekana ana dosari mingi na ana tamaa mingi na ana deni ya kulipa. Asanteni sana kwa leo.